Mbona umenilaza humu? Nini tatizo?
Nimekupa adhabu.
Mbona kila siku mimi, maana kila nalofanya nakosea, ama fungu langu la kukosa mimi, ningoje tu kudra za Mwenyezi.
Adhabu? Nimekosea wapi tena?
Kumbe unajisahau sana, mpaka hata uelewe umekosea wapi. Kwa nini jana hujaja kunipa unyumba? Unasahau majukumu yako?
Naomba nisamehe sana. Nilitingwa na huduma na watu walikuwa wengi sana, kama unavyojua pale kanisani kwangu, na kama nilivyokueleza, nakusanya pesa nyingi ili nimalizie project yangu ile kubwa. Naomba unisamehe sana, haitojirudia, na kuahidi na miungu ya Ngurumbi yote, na iahidi sitokukwaza mamangu.
Aha. Huduma ilikuchosha eh? Kwa hiyo umeona huduma ni bora zaidi kuliko mimi. Sawa. Endelea kuwa bize na huduma. Unachokitafuta utakipata.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele.
Mume wangu, Mungu wetu tunayemwabudu sio kwamba ni kipofu au ni kiziwi, kwamba hasikii wala haoni yale maombi ninayomuomba. Mimi najua uwezo wa kupata mtoto ninao. Boni, unajua mimi ni mke wako wa ndoa, na kama mwanamke nahitaji haki yangu ya ndoa. Itakuja kufikia kipindi mimi nitakuja kuweka utumishi pembeni, nitasimama kama mwanamke kudai haki yangu ya ndoa. Na hii hali ikiendelea kuwa hivi, iko siku nitakuja kuweka utumishi pembeni na kusimama kama mke kudai haki yangu ya ndoa. Na kama hakutatokea mabadiliko yoyote, na kuahidi utakuwa nabii wa kwanza kutengeneza historia ya kumpa mke wako talaka. Na hii inamaanisha sitanii. Usije ukaniona mimi mpole, labda niko kimya, ukahisi nafurahia sana haya maisha. Nimechoka na siwezi tena kuendelea kuishi hivi.
Mke wangu, hayo maneno yanatoka kwenye kinywa chako ama mimi naota? Ni wewe kweli? Na umepata wapi ujasiri wa kuniambia maneno kama haya? Mungu wangu wa Israeli, Yesu, naomba usimame na mke wangu. Mke wangu, huenda haujaamka sawa. Soma sana Biblia.
Vipi Esther, ibada ya leo haijakubaliki? Mbona mahubiri ya leo yalikuwa mazuri sana. Lakini pia tulikuwa tuna kikao cha kina mama. Naona umetoka nje.
Ah, ndugu yangu Zuu, Sijui hata nikwambie nini, lakini kiukweli sipo sawa kabisa. Changamoto ni shemeji yako. Yaani tangu nimeanza kusali, ndoa imekuwa haina amani, ni ugomvi kila siku. Madai yake hataki kabisa kuhusu masuala ya kusali, anataka niwe nabaki nyumbani.
Mbona mi namuona shemeji hana shida kabisa.
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Shemeji yako ni mtu ukimuona hivi, lakini nikisharudi nyumbani, kwanza akisikia masuala ya kusali anageuka mbogo. Hata sadaka ya kutoa shukrani amekataa kabisa kunipatia. Hata sijui nifanyaje mwenzangu.
Basi mimi nitajaribu kuongea naye, labda atanielewa.
Katika kitu ambacho utakuwa umeharibu ni hicho. Katika watu wangu wa karibu wote ambao hataki kuwaona wala kuwasikia, wa kwanza ni wewe. Wewe niachie tu, nitapambana nalo. Yaani mimi ninachokuomba tu hapa unisaidie ushauri tu nifanye nini. Lakini kuhusu wewe hataki hata kukuona. Ndio maana unaona saizi nakupotezea sana ukiniambia masuala ya kuja kunisalimia.
Basi sawa. Mimi ningekushauri kwamba hilo swala ungemshirikisha baba yetu Nabii, kutokana na nafasi ambayo yuko nayo anaweza akamuelewa.
Asante sana. Hapo nimeanza kukuelewa. Lakini kinachoniumiza sana akili, anatishia mpaka kunipa talaka. Lakini unafahamu kabisa siwezi kumwacha Mungu kwa ajili ya mume wangu, lakini pia sihitaji mume wangu anipe talaka kwa sababu nampenda.
Rafiki yangu, au kuna mambo mengine nje na mambo ya kanisa mpaka talaka?
Wewe, mambo gani mengine tena? Yaani wewe ndo rafiki yangu. Nilipo upo, changu chako, kila kitu changu wewe unakijua. Yaani unanijua mimi in and out. Kila kitu nakwambia. Sasa kitu gani ambacho mimi naweza nikakiweka kiwe nyuma ya pazia? Hakuna kingine. Yaani kinachomuumiza yeye ni ukaribu wangu mimi na Nabii na masuala kanisani. Hicho tu basi, hakuna kingine na siwezi kufanya chochote. Unajua kabisa ninavyompenda mume wangu. Lakini na kumwacha Mungu pia haiwezekani. No, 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 no. Kwa sababu toka nimeanza kusali maisha yangu yamebadilika kwa kiwango kikubwa sana.
Sasa tunafanyaje? Shetani na maana yupo kazini. Hapo ni swala tu la wewe kwenda na kumwelekeza kila kitu Nabii.
Sawa, mimi nadhani tungeenda tu. Ila yani nakuwa na amani nikiwa huko. Ninavyotoka tu mlangoni pale kanisani, amani yangu yote inasambaratika. Kwa sababu nyumbani sasa hivi ni vita. Hakuna amani.
Pole sana rafiki yangu, mimi nadhani fanya hivyo itakusaidia sana.
Asante. Yaani kutoa haya mambo yangu yote nimekuwa mwepesi sasa. Mungu akubariki.
Amina, ubarikiwe pia.
Mama, ushawahi kutafuta muda mzuri ambao ukaongea na Nabii ukamwelekeza changamoto mnazozipitia? Kwa sababu nachoamini mimi najua yule ni mume wako. Ukikaa naye vizuri ukamwelekeza atakuelewa tu.
Nishai kufanya hivyo mara nyingi tu. Kila nikitaka kujua tatizo ni nini, amekuwa akibadilika na kuwa mkali, yaani kama vile mnyama aliyejeruhiwa. Jeni, hicho kitu kinaniumiza sana moyo wangu, na ndio maana siachi kuomba, siachi kufunga, kwa sababu nampenda sana mume wangu na natamani haya yote yaishi na ndoa yangu iwe na amani.
Pole sana mama. Kitu ambacho naweza kukushauri ni kwamba jaribu kuficha maumivu yako na wakati mgumu unaopitia, kwa sababu Nabii tunampenda na Nabii ni mtakatifu sana mbele za watu.
Utakatifu mnaouona nyie ni wa usoni. Mimi sijai kuona utakatifu wake. Tuendelee tu kuomba Mungu, naamini kuna siku yataisha.
Sawa mama.
Dada, umepoteza mazingatio kabisa kwangu. Huu ni mwezi wa 4 sasa. Hujanilipia kitu chochote kile shuleni. Mpaka walimu wamenirudisha nyumbani.
Naelewa mdogo wangu, na hata hivyo mwalimu wako alinipigia simu kuhusu hilo swala la ada, lakini maisha ya nyumbani hapa mwenyewe unayajua, na hata shemeji yako hajapata hela mpaka sasa, na unatambua kuwa yeye ndo kila kitu humu ndani.
Na yeye ndo anayetoa ada kwa ajili yako wewe. Na sio kwamba sikuzingatii mdogo wangu, na kuzingatia sana. Na mbona mimi ndo nilikuwa nakulipia ada? Lakini kwa sasa maisha yamekuwa magumu. Shemeji yako huyo huyo mmoja ndo atoke apambane ili tule, huyo huyo ndo kodi, huyo huyo ndo akusomeshe wewe. Kwa mpaka sasa hajapata hela. Na ndio maana sijakulipia ada, ila vumilia mdogo wangu. Ni kwa muda mchache tu, akipata hela mimi nitakulipia na utaendelea na masomo yako kama kawaida.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Lakini ilikuwa sio kwa ubaya. Nilikuwa ninakwambia tu kama nimekukera naomba unisamehe.
Usijali. Basi sawa, ngoja nikakutengee chakula. Muda wote tunamsubiria shemeji yako ili akirudi mimi nikae naye nizungumze naye ili tujue tunafanyeje ili wewe uendelee na masomo yako kama kawaida.
Sawa dada.
Esther. Esther. Njoo.
Be?
Mjinga mwenzio kapiga simu.
Halo mama.
Binti yangu, hujambo?
Sijambo mama, shikamoo.
Marahaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mwanangu. Sasa
Ndiyo mama.
si unajua tunaendelea na ujenzi wetu wa kanisa.
Amina mama.
Leo ni zamu yako ya kuwapikia mafundi pamoja na mabinti wengine. Nadhani kwenye kwaya yenu mtakuwa mmefika hapa leo. Ujitahidi kuwahi, si unajua tena binti yangu.
Amina mama. Nashukuru sana mama kwa kunipatia nafasi hii, ubarikiwe.
Amina binti yangu, uwe na maandalizi mema.
Asante. Aya mama, nashukuru.
Anasemaje?
Mume wangu. Si unajua kule kanisani kwetu tuna ujenzi wa kanisa. Kwa hiyo mama hapa alikuwa amenipigia kuniambia kwamba ni zamu yangu kwenda kuwapikia mafundi.
Kanisani tena. Yaani wewe ukawapikie mafundi, au mafundi ndio wamekutolea mali? Au hilo kanisa ndio lilikuja kwenu kukutolea mali? Afu mbona unakuwa mpuuzi hivyo wewe? Afu bila aibu, hata bila kuniogopa. Eti umepangwa kwenye zamu ya kuwapikia mafundi. Esther, nisikilize sasa hichi ninachokwambia. Ole wako. Nitoe miguu yangu humu ndani, nikachomwa na jua huko, nirudi nisikukute. Si umeona huku? Kutakuwa huku. Usikii.
Mume wangu, lakini
Nini? Nimemaliza. Kwenda huko kaendelee kufua.
Dada, Mama Nabii kanifuata kunilalamikia.
Kulalamikia nini tena mdogo wangu?
Kaniambia na matatizo makubwa kwenye familia yake. Cha kwanza hana amani kwenye ndoa yake, cha pili hajawahi pata mtoto.
Mdogo wangu, si unatujua sisi wanawake, Wanawake tuna mambo mengi. Amevurunda, amevurunda, ndio haya yaliyompata.
Dada, mimi nadhani tuonane na nabii ili tuongee naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina dada, jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Dada, we ni mzazi, yule ni kama mtoto wako, inapaswa asaidiwe.
Mimi mwenyewe nina ya kwangu yanaonisumbua, inabidi niende na kwa nabii nikaombewe.
Haya dada, mimi sina neno la kuongezea. Wacha niingie kanisani nichukue Biblia yangu tuondoke dada.
Lie too long, I know they sleep. Voices still they call me. I no choose this life where I dey live. From small pikin, I fear I dey feel. Them say na power, but it feel like pain. Every day I dey fight in my own self. Moonlight shine, but you know they want me. Darkness follow me everywhere I go.
Oya bro.
People they see me like say inside my
Oya. Kaka. Unaonekana uko mbali sana eh? Bro, samani. Nimetoka chini hivi. Nina kikao sehemu moja hapa kwenye hiyo hoteli ya Alviera. Sasa nilitaka niache gari kaushi kwa sababu naona gari yangu chafu sana. Kwa hiyo nikawa nahitaji msaada wa maelekezo kaushi iko sehemu gani hapa?
Wanapochomelea.
Sio wanapochomelea. Nataka nikaache gari kaushi wanakoosha magari.
Sawa. Pale mbele pale mkono wako wa kulia, utaangalia mkono wako wa kulia kuna sehemu moja hivi wanaosha magari pale.
Okay.
Ndio. Karibu sana kiongozi.
Sawa. Asante. Lakini samahani, nakuona kama haupo sawa. Uko sawa?
Niko sawa kiongozi, niko sawa.
Wanaume wengi huwa hawapendi kueleza matatizo yanayowakumba kwa sababu ya mwanaume hajaumbwa kuwa dhaifu. Wanaume wengi huwa wana maumivu makubwa sana na huwapelekea kufa mapema sana. Na hii ni kwa sababu maumivu yao huwa wanayaweka ndani kwa ndani. Lakini sitaki kukujua sana, ila kama hautojali naomba nikuachie namba yangu ya simu. Ukiona anastahili kuambiwa yale yanayokusibu, basi tutawasiliana.
Ukisoma Mhubiri 5 mstari wa kwanza unasema, linda hatua zako uendapo nyumbani mwa Mungu. Karibia usikilize kuliko kutoa dhabihu ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wanafanya kosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno la Bwana linatuelekeza kwamba linda hatua zako uingiapo katika nyumba ya Mungu. Lakini wapendwa, hapa kanisani kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Kumekuwa na unafiki wa chini chini. Tumekuwa tukisema na sisi kwa sisi. Ingalikuwa hayo mambo Mungu hayapendi. Na ndio maana hata neno lake linasema, karibia usikilize kuliko kutoa dhabihu ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wanafanya kosa. Tukiendelea hivi hatutamuona Mungu, hata abudu yetu itakuwa ni bure.
Foi, unamaanisha nini kuongea hivyo?
Saku, mbona unamdakia mwenzako hata hajamaliza kuongea?
Jamani, kila mtu anamfahamu Happy ambaye ni mke wa mlinzi wa nabii. Amekuwa akishangaza sana haya mambo anayoyafanya. Hata abudu yake mnaona ni bure tu, kwa sababu amesahau kama nabii anafanya mambo mengi kwa ajili yetu. Nabii amekuwa ni mtu wa kuomba na kufunga kwa ajili yetu. Nabii umekuwa ni mtu ambaye ukienda kumpelekea shida yako anakuombea na kukabidhi mbele za Mwenyezi Mungu, na Mungu anafanya njia. Unaenda kwa nabii una shida na kuombea mbele za Mwenyezi Mungu, na Mungu anakufungulia njia.
Hata mimi ni mmoja wao watu, nina ushuhuda na nabii. Yaani kitendo tu cha kufika pale mbele, hata hajanigusa, hata hajaongea chochote, hajaomba, lakini niliona uponyaji. Ila yeye amekuwa ni mtu ambaye anaona kama kile kitu anachokifanya mume wake sio sawa. Anaona kama mume wake kumlinda nabii ni utumwa, kitu ambacho sio kweli. Ule ni kama tu wito. Mimi nilitegemea yeye atafurahi kwa sababu hata yeye anapata baraka katika nyumba yake, ila yeye hilo hajaliona. Anachokiona yeye ni kwamba mume wake anateseka, mume wake yuko busy na nabii. Laiti kama ningekuwa ni mimi nimepata hiyo nafasi katika familia yangu, basi ningefurahi sana na ningemshukuru sana Mungu. Ile ni moja kati ya baraka. Ila yeye ndugu yetu huyo alioni. Amekuwa ni mtu kukaa pembeni kumsema nabii, kitu ambacho kinaumiza. Hata Mungu anasema hapendi mambo ya unafiki. Mimi sidhani kama yeye anavyoabudu vile ataenda kuiona mbingu yoyote. Hata nyinyi niwakumbushe, siku zote unapomcha Mungu, basi mche Mungu kwa moyo wako wote. Na Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Natamani mimi hata kakaangu angepata hiyo nafasi kuwa hata mlinzi wa nabii. Yaani nahisi nyumba yetu ingepata baraka sana.
Jamani, sikilizeni. Hapa tutajaji mengi, tutaongea mengi, lakini huwezi ukajua mambo yanayoendelea ndani ya familia yake. Unaweza ukakuta kuna baadhi ya mahitaji ambayo hamtimizii mke wake, maana yeye kutwa na nabii, kutwa na nabii, hayo mahitaji anamtimizia saa ngapi? Sawa, inabidi tuabudu, ndiyo, lakini familia lazima uijali kwanza.
Sawa. Yaani mimi nikajua basi wewe labda unaweza ukanishauri, labda tukaendelea kujenga hepi. Kumbe na wewe ndo wale wale. Kweli Mungu atutie nguvu.
Shikamoo.
Nilikwambiaje kuhusu kwenda kanisani? Eh? Hujasikia? Nilikwambiaje kuhusu kwenda kanisani?
Samahani mume wangu. Leo ilikuwa ni siku ya maombi ndio maana nilienda.
Wewe unajua wewe mwisho wa siku utafanya mimi kufanya kitu kibaya. Hivi wakati asubuhi unaongea na mama mtumishi, si nimekukatalia wewe kwenda kanisani?
Ni kweli mume wangu, lakini nisingeweza kukataa wito.
Eh?
Samahani mume wangu, naomba nisamehe.
Haya sawa, unaenda kuwapikia hao mafundi. Kwa hao mafundi ndio unaenda kuwapikia hivyo mabega yakiwa wazi. Eh? Kwamba hayo mabega inatakiwa niyaone mimi mume wako au hao mafundi? Haya, hao mafundi sawa. Na huyo nabii wako ndo anatakiwa kuyaona hao mabega. Hivi wewe mwanamke umekuwa ni mwanamke wa namna gani? Mbona umekuwa ni mwanamke ambaye usikii? Eh? Esther, mbona umekuwa ni sikio lako limekuwa ni sikio la kutokusikia? Haya, leo nataka ufanye chaguo moja kati ya mimi au hilo kanisa unaloliabudu.
Samahani mume wangu. Mume wangu, unajua kabisa wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Lakini pia siwezi kumwacha Mungu mume wangu.
Wewe, mimi sitoweza kuongea sana, na kama ulivyonizoea, ukitaka mimi na wewe tuambatane njia moja, ni kuhakikisha unanisikiliza mimi mmeo. Ni kuhakikisha unafanyaje? Unanisikiliza mimi mmeo. Nimeongea, nimeongea, nimeongea. Utachagua moja kati ya mimi au hilo kanisa. Mpuzi mmoja wewe.
Twendeni kwake, Twendeni kwake, kwake Yesu sasa. Sasa twendeni kwake, twendeni kwake Yesu sasa. Twendeni kwake, twendeni kwake, kwake Yesu sasa. Sasa twendeni kwake, twendeni kwake Yesu sasa, awaokoe Bwana Yesu sasa.
Boni,
Na mke wangu,
samahani sana, kuna mambo nataka kuongea na wewe. Unajua, kabla ya sisi kuwa na maisha haya mazuri, tulikuwa tukiishi kwa furaha, upendo na amani, na ulikuwa mwanaume bora sana kwangu. Lakini tangu Mungu amekuinua, umekuwa nabii mkubwa, unaponya watu, unasaidia watu, viwete wanatembea. Lakini ndoa yangu imekuwa haina amani, haina upendo, sipati haki yangu kama mwanamke. Hichi kitu mimi kinaniumiza sana. Sasa nilikuwa nataka kujua tatizo ni wewe au ni mimi, mume wangu? Na kama kuna kitu nilikukosea hata kwa kutokujua, mimi ni mkeo, unapaswa kuniambia, lakini sio hivyo unavyonifanyia. Naumia. Mimi ni mkeo Boni wa ndoa. Naumia babangu.
nikajua una jambo la msingi na la kujenga kuhusu huduma yetu, na nilishakukanya na kukuonya kabisa kipindi naandaa somo la huduma siku ya kesho, nieleze jambo la msingi ambalo linaweza kujenga huduma yetu na Roho wa Mungu akashuka kwenye nyumba yetu. Lakini unaenda kuniambia mambo ya kijinga ambayo hayajengi familia yetu. Naomba uwe unaongea vitu vya msingi, unanipotezea muda pindi ambapo unaandaa somo la kesho. Mke wangu, tambua uwepo wa Mungu ndani yetu.
Boni, nakuheshimu. Nataka kujua tatizo ni wewe au ni mimi. Unajua kwamba mimi ni mkeo. Kuna muda mpaka najihisi nataka kukukosea heshima. Wewe ni mume wangu na ninakuheshimu na kukupenda. Nataka kujua tatizo ni mimi au ni wewe?
Msadiki Bwana Yesu, msadiki Bwana Yesu, msadiki Bwana.
Ee Mungu, nisaidie. Hivi huyu ni mume wangu kweli? Nilitoka naye chini kwenye vumbi. Boni aliyekuwa na upendo na amani, leo hii umemnyenyua, umemketisha mahali pazuri. Hivi huyu ni Boni wangu kweli, aliyekuwa ananipa haki yangu mchana, usiku, asubuhi? Kweli huyu sio Boni wangu.
Imekwisha.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitoa nuru mbele ya watu, lakini gizani niko peke yangu. Ninainua sala kila siku, lakini nafsi